Yule Kiredio atavurugwa. Yaani andaeni namna ya kumtuliza na mastress. Kiredio atakwenda kuchanganyikiwa muda sio mrefu. Kuchanganyikiwa kivipi? Unajua kuna lifestyle fulani nimeiona Kiredio ameianzisha ambayo alikuwa hana. Mambo ya kushow off mwanamke wako. Hayo mambo waache wenyewe mamasta wakina Diamond. Wao ndo wanayaweza hayo mambo. Kiredio hayo mambo bado ni mgeni. Yaani Kiredio bado anakaushamba kwa wanawake. Kwa hiyo kwa mwanaume yoyote ukiwa bado unakaushamba kwa wanawake utateseka unapojaribu kumuonyesha mke wako, yani kumshow off mke wako kwenye mitandao ya kijamii utateseka.
Okay, ngoja.
Na Kiredio hana hela.
Okay. So mimi nataka tuwaambie jamii kushofu manake ni nini?
Kushow off maana yake ni kumuonyesha mwanamke wako. Yaani mara umemchukua video, mara nini, umempost, umemfanya hivi. Yaani unaona yale maisha ya Diamond ya namna anavyoishi na Zuchu. Umeona Jux anavyoishi na Priscilla. Yale maisha Kiredio naye ndo kaanza kuyaiga. Sasa Kiredio anahisi ile inaweza kumsaidia kumnyanyua. Yeye Kiredio ashanyanyuka muda mrefu, alafu kuna namna ambavyo mashabiki wamempokea yeye vile alivyokuja. Kwa hii lifestyle anayojaribu kuiga, atakutana na kitu kizito, atapigwa, hatoamini macho yake.
Atapigwa?
Na hatoamini macho yake.
Atapigwaje?
Hawa washikaji zake watamngatia demu wake.
Kwa bana mbona Mr.
Mimi nakwambia
Pimbi mbona kama chuki?
sio chuki. Mimi tena namshauri Kiredio. Kwa sababu mimi sina ujamaa naye na wala sina chuki naye, lakini namshauri tu. Mimi siku zote huwa nawashauri watu aache kufanya show off kwa ajili ya mwanamke wake. Acha kufanya show off. Kama kweli ana malengo naye, kama ana malengo naye, aache hizo show off alizozianzisha, hazitamsaidia katika maisha. Kwanza mwanamke unampa fame, baada ya kumpa fame itaanza kuwa shida. Yaani mpe fame ukiwa wewe mwenyewe kwenye akili yako unajua huyu no future. Mimi sina future naye. Kwa hata akichukua fame nini? Wanavyofanya wakina Konde Boy, anampa fame mwanamke anajua no problem. Huyu yupo akiondoka fresh, mimi naendelea na maisha yangu. Konde hawezi kumpa fame mwanamke ambaye ni wa maisha yake. Hawezi, wala Diamond hawezi kumpa fame mwanamke ambaye ni wa maisha yake. Wanawapa fame mademu ambao wao wanapita tu.
Ina maana Mr. Pimbi unakaga na kina Diamond na kina Harmonize wanakuambia yote haya.
Sasa mimi sina kanao.
Diamond anakuambia issue zote hizi.
Tena mimi Konde, mimi nakwambia Konde.
Moment zake. Diamond nazungumza.
Diamond mimi sikai naye sana. Niyo lazima niwe mkweli.
Harmonize kagana anasemaje?
Konde mimi mara nyingi ananiambiaga hapo Pimbi inapita tu kama kimbunga tu.
Kwa hata kwa Kajala alikwambia hivi.
Napita tu kama kimbunga.
Alikwambia jeti.
Anapita kama kimbunga shwa.
Kwa alikuwa anamwimbia nyimbo nyingi sana.
Sasa ile kuimba nyimbo nyingi zinamsaidia yeye kwenye hizo digital platform. Kwa ile ni mikakati.
Hivyo ulikuwa unamsikia Harmonize anasema siwezi. Siwezi.
Zile ni tension, zile ni trending, kutafuta nyimbo ziweze kusikika, kutafuta tension na nini, lazima afanye hivyo vitu. Hivyo vitu wamevianza wakina Ja Rule. Wamevianza wakina P Diddy wakitoka na kina Jennifer Lopez miaka hiyo. Si unanielewa? Kwa hiyo wakina Harmonize, wakina Diamond nao wanapita. Wanapita kwa wanawake ambao hawana malengo nao. Si umeelewa? Ndio wanafanya hivyo vitu. Sasa Kiredio mimi nimeona yule mwanamke wake ana malengo naye, na nimeona Kiredio anampenda yule mwanamke wake. Sasa Kiredio atalia muda sio mrefu.
Sasa atalizwa sasa okay.
Atalia kilio ambacho hamwezi kumnyamazisha.
Sasa atalia kivipi? Kwa sababu wale wanaonekana ni wanapendana wale.
Mimi nakwambia kitakacho
Sasa atamgeuka mwenzie ni nani? Eh?
mwanamke akisha kuwa amepata fame, kwanza pale alipo anasumbuliwa na watu. Yaani pale alipo Kiredio amevyoanza kumfanyia publicity yule mwanamke, tayari yule mwanamke kuna watu wanamsumbua. Na mimi nakwambia siku si nyingi mtamsikia Kiredio analia kilio kisichoisha.
Okay. Okay. Kwa Zailisa na Manara ulitoa tamko, japo tamko alikutimia muda ambao ulitoa.
Nilitimia.
Lilikuja kutimia lakini kwa kutetemea.
Sasa mimi sio Mungu.
Haikuwa muda ule, sawa. Hebu nataka utoe tamko na kwa Kiredio na mpenzi wake.
Mimi kwanza nikwambie mimi sio Mungu, lakini I can see the future. I can feel the future. Si unanielewa? Ndio kitu ambacho Mungu mimi amenibariki. Niliongea hivi kwa Zailisa pamoja na Manara. Watu wakanishambulia, lakini umeona kilichotokea? Kuishi na barabara che. Kiredio barabara che.
Ushinai?
Kiredio.
Sio Babuji.
Babu G yote hiyo hiyo. Na barabara che na yenye na maana yake.
Okay.
Kiredio kama ataendelea na hii style ya kushow off mwanamke wake, muda sio mrefu Matajiri wa mjini, wajanja wa mjini watampokonya, watasepa na mwanamke, atabaki analia, atajaa stress yule, hatotengeneza content. Stress za mapenzi achana nazo, hatotengeneza content. Kiredio vile alivyokuwa mwembamba atakonda mara mbili yake ba.
Bwana bwana.
Mimi namwambia kwa sababu mimi na experience na wanawake. Mimi na experience na wanawake. Sisi tushapita nani, tushakwepa mishale mingi. Tushakwepa mishale mingi sisi.
Kwa hiyo ina maana baada ya stress sasa atashuka sasa mazima.
Lazima ashuke kwa sababu ukishakuwa na stress na mwanamke, maana yake hata ufanyaji wako wa kazi utateremka, utaporomoka. Huwezi kufanya content kwa utulivu kwa sababu una stress za mapenzi. Kinachowashusha watu wengi unafikiri ni nini? Hata mapenzi tu, msongo wa mawazo wa mapenzi huwa unasababisha watu wanashindwa kufanya kazi vizuri. Na tumeona watu wengi sana mapenzi yamewakosti. Kiredio mapenzi yatamkosti haya anayofanya ya show off, atalia machozi ya damu.
Sasa ina maana ni kwamba pale ana pretend anaigiza kwamba wanapendana. Unajua ile neno show off unavyolitumia kwenye hii issue hii. Ndio na mashaka napo.
Anaye pretend ni mwanamke. Mimi najua Kiredio anampenda sana yule mwanamke, lakini na wasiwasi na nina mashaka na yule mwanamke kwamba yuko kwenye mikakati. Yule mwanamke wa Kiredio yupo kwenye mikakati, na siku si nyingi mtaamini kwamba kweli yule alikuwa kwenye mikakati. Siku atakayombwaga Kiredio bila huruma. Wanawake, Yule mwanamke ana mkakati wake. Ukitimia Kiredio mtamuonea huruma. Anatafuta fame, umaarufu fulani hivi, akishaupata tu. Mimi sisemi kwa ubaya, nazungumza uhalisia, sababu tumewaona mastaa wengi wamelia, wamepoteza hata wameshindwa hata kufanya kazi kwa sababu ya kuteswa na mapenzi. Wengi tumewaona. Sasa Kiredio ni msanii mwenzetu, tunamwambia tuko tahadhari. Tena sisi tunamwambia hadharani kwamba wanawake ni watu wa kuchunga sana. Ukimweka public mwanamke, make sure una hakika katika nafsi yako, hata akiondoka kwako wewe sio stress. You will take it easy. Wewe unasema Konde anampenda Kajala. Kajala ameondoka, Konde anaendelea kuimba. Wewe unaweza ukaondokewa na mwanamke ukaimba. Mwanamke unayempenda wewe aondoke akuache uimbe. Hiyo nguvu ya kuimba unaipata wapi? Konde yuko kwenye business. Diamond yuko kwenye business. Yaani hawa wanawake wote unaona Diamond aliodate nao, it was business. Wanawake wote unaona Konde aliodate nao ni business, ni mpango mkakati. Ni mpango mkakati. Sasa Kiredio hayuko kwenye mpango mkakati, ndo swala ambalo mimi nataka mnielewe. Kiredio hayuko kwenye mpango mkakati. Kiredio yuko kwenye penzi zito, yupo kwenye huba. Kiredio amesha nasa kwenye tundu bovu, kakamatika kimapenzi, kakamatika kimahaba. Yaani kalogwa kalogeka Kiredio kwa ule mwanamke. Kwa hiyo Kiredio anampenda sana ule mwanamke. Na ndio maana anajitahidi kumuonyesha kwamba anampenda, anamuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, ana show off, anafanya vitu vingi, atalia.
Sasa wewe unathibitisha vipi? Mwanamke ina maana mpendi Kiredio?
Unajua Mungu huwa kila mtu amempa kalama yake. Mimi Mungu amenipa kalama ya kuangalia na kutambua kitu kwamba mbeleni nini kitakachotokea. Hicho kila mtu Mungu amempa kalama yake. Kalama niliyopewa mimi Mr. Pimbi, naweza nikakuangalia hivi wewe
Hebu niangalie mimi unipe karama yako.
utafika mbali kwa sababu una bidii ya ufanyaji wa kazi.
Amina, amina.
Yes, content popote, popote content ilipo huwa unaifuata.
Amina.
Hata source akiwa anasumbua utajitahidi kumconvince ufanye kazi. Kwa hiyo kwa bidii yako ya kazi utafika mbali very soon. Mimi I can see the future.
Amina, amina.
I can see the future. Future nayoiona kwa Kiredio, atalia galegale. Atatamani kujipiga kitanzi Kiredio. I can see the future ya Kiredio.
Ah, bwana.
Atatamani kujipiga kitanzi Kiredio kule mwanamke. Yule mwanamke yuko kwenye mkakati wake. Yupo kwenye mipango. Yuko size kwenye foundation. Kwenye msingi. Subiri nyumba ipigwe lipu ing'ae vizuri. Subiri ile nyumba ipigwe finishing, utaona.
Kitawaka.
Utaanza kuona mtu anaanza kuandika maandiko mengi Insta story. Zinaanzaga Insta story wakishapigwa na kitu kizito. Insta story na kinyimbo cha huzuni huzuni cha kulialia. Ndio nachokiona kwa nani?
Kiredio.
I will pray kama hizo.
Sasa sisi tunampenda Kiredio kwa sababu anafanya kazi nzuri. To be honest, Kiredio anafanya kazi nzuri. Tumeona ameenda Nigeria, amefanya challenge na yule mwanamuziki kutoka Nigeria, very good. Content zake zinaenda viral. Sisi tunapenda maendeleo. Lakini huku alikoingia kutampotezea vitu vingi sana.
Okay, bana mimi nashukuru sana Mr. Pimbi.
One love, mzee baba.